Tukio hilo lilitokea tarehe 7 ya mwezi wa kwanza. Ni kata ya Nata, kijiji cha Migua. Mama shangazi mtu alimuua mwanae wa kiume na mkamwana wake, alafu akawafukia ndani ya jiko. Majambazi walioshiriki hao wapo wawili ambao wote tumewashikilia. Mmoja ni mwenyekiti wa kitongoji anatokea huko Kaliua, lakini ni jambazi. Kwa hivi karibuni nitawafikisha mahakamani muda mfupi kuanzia leo. Lazima watu wawe na uhakika wa kulala na kuamka bila kuhofu kibaka wala mwizi. Kwa vyombo vyetu naomba muendelee kufanya kazi hiyo kubwa ambayo mnaifanya, na tuendelee kuwasaidia wananchi wetu, ndio jukumu letu, wala tusichoke. Hatuhitaji wala tusikie kwamba kuna mtu anaweza akatutisha eti ni mwizi, jambazi, kibaka. No. Nilisema na narudia kwamba nipo radhi tusimamishe shughuli zote za mkoa huu, lakini tudiri na jambazi mmoja. Bado tunamtafuta na bado nasisitiza, kuna jambazi yule aliyeua watoto. Mtoto mmoja alikuwa ni mtoto mwenye miaka 6, mwingine mwenye miaka 4. Watoto wa mke wake ambaye hakuzaa nao kule Kaliua mwaka 2021. Aliua watoto wale akawafukia ndani ya nyumba, alafu akatokomekea kusikojulikana. Bado nasema nilitangaza dau la milioni 20 atakayetupa taarifa. Bahati mbaya kuna mmoja kama wawili walitokea wakatupa taarifa, lakini hakuwa yeye. Tuliwakamata, uchunguzi ukaendelea, lakini tukabaini kwamba sio yeye. Yule bwana anatumia jina la Chacha kule Kaliua. Nasema tena naongeza, kama kuna mtu atambaini yule bwana, nipo radhi kutoa hata milioni 50 kwa huyo atakayetupa taarifa za yule jambazi yule.